Mtazamaji wa Wasafi Media kupitia W News, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Hii ni nyumba ya kina Farida Makuya, binti mwenye umri wa miaka 16 ambaye leo alitarajiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kuanza mitihani yake ya kumaliza darasa la saba, lakini kwa bahati mbaya binti huyo ameuawa na watu wasiojulikana. Binti ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa wazazi wake. Na nyumba hii ndipo ambako tukio limeweza kufanyika usiku wa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu 2022. Wasafi Media tumefika hapa na moja kwa moja tumezungumza na wazazi wa binti huyo Farida Makuya. Wameeleza binti huyo namna gani tukio limeweza kumkuta, lakini vile ambavyo walikuwa wakitarajia binti yao kwa kuhitimu darasa la saba kwa tarehe hii ya leo. Hii hapa ripoti fupi, wazazi wa Farida na familia kwa ujumla wakizungumza kuhusiana na tukio hilo.
Mimi naitwa Jessica Yona Makuya, mama wa marehemu. Nilitoka kwenye kuuza biashara yangu, nikarudi mida ya saa 5 kasoro hivi, nikaja kuchukua tena biashara. Nilipokuja hapa nikagonga, huyu marehemu ndo akanifungulia, nikachukua ile biashara nikaondoka. Baada ya kuja kurudi tena, ndo nikakutana na nguo mlangoni. Kumulika damu, nikageuka kuangalia, nikaona mchirizi wa damu, nikafuatilia mchirizi wa damu mpaka huku nyuma, ndo akawa wamemtupa. Nikamuokota, nikampakata, nikamwegemea, nikapiga makelele hapa kwa mdogo wangu, majirani, mama wakaja, tukapata usafiri wa bodaboda, nikampeleka zahanati ya Mtumba. Tulivyoenda zahanati ya Mtumba, wakaturuhusu, wakasema nimpeleke Uhuru. Baada ya kushuka kutoka zahanati, nikaona hali ya mgonjwa sio nzuri. Ikabidi tujiongeze, tukatafuta usafiri wa moja kwa moja mpaka General. Tulipofika pale General, wakatupokea. Mimi nikapitiliza pamoja na dereva aliyetupeleka, tukaenda kuchukua karatasi polisi. Baada ya kuja kurudi, ndo nikakuta amesha tutoka.
Na kwa kumwangalia mtoto pengine alikuwa amejeruhiwa sehemu gani za mwili wake?
Yani wakati huo tu alikuwa na damu tu nyingi, hata sikuelewa yani. Yani sikuelewa kwa sababu damu ilikuwa yani kuanzia kichwani. Yani sikuelewa na kidonda sehemu gani na damu inatoka wapi. Ila wakati huo namnyanyua hapo chini, alikuwa na damu mdomoni, puani.
Na alikuwa akizungumza kitu gani kipindi ulipomkuta?
Yani mimi nilimkuta tu anakoroma, hata kuongea hatujaongea naye.
Wakati unarudi wewe ulimkuta wapi?
Wakati mimi narudi nilikuta hapo alipofikia hapo walikuwa wamemtupa hapo.
Na nyumba unaishi ni hii. Alikuwa siku hiyo ambako ulikuja kuchukua biashara, alikuwa amelala na nani nani?
Na wadogo zake.
Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 13, wa pili ana miaka 8, wa tatu, wa nne ana miaka 4.
Na wakati anachukuliwa pengine wenyewe au walikuwa wamelala au kwa maelezo yao wanasemaje watoto wadogo?
Yani wale walikuwa wamelala, kwa sababu mimi nilivyokuta tukakutana na hali ile, mimi sikupata nguvu ya kuingia kule ndani. Nilipotoka hapa nikaenda zahanati, nilipotoka zahanati nikaunganisha tu safari moja kwa moja mpaka zahanati. Wale watoto mimi nilikuja kuwaona kesho yake asubuhi, lakini baada ya kumuuliza huyu mama akasema watoto walikuwa wamelala fofofo pamoja na huyo aliyekuwa wa miaka 13. Alikuwa amelala fofofo, akamwamsha ndo akaanza kushangaa anapiga makelele baada ya kuona damu za dada yake mle ndani.
Tumesikia pia huyo binti alikuwa ni mtahiniwa ambaye leo darasa 7 wanafanya mtihani wao. Je, kuna ukweli wowote?
Alikuwa anatakiwa aingie kwenye mtihani ile kuanzia leo.
Pengine kwa muda gani umetengana na mama kwa mbali na familia yako?
Mimi kwa mbali na familia ni miaka isiyopungua 10 na
Sawa, na pengine ulikuwa ukifuatilia kwa ukaribu maendeleo yake ya shule ya binti yako?
Maendeleo yalikuwa mazuri sana, tena alikuwa anaongoza. Alikuwa anaongoza. Na siku hiyo ya tarehe 3 kuamkia tarehe 4 ilikuwa saa 11 aliniomba pesa ya mtihani ya sherehe. Nikasema ngapi? Shilingi 8,000. 8,000, basi nitakupa kesho, ambayo ningempa jana tarehe 4 asubuhi ningempa. Sasa tarehe hiyo hiyo usiku tena nakuja kuangalia mtoto ndo kavamiwa. Nikawa sina jinsi. Mara kuambiwa ndo kesha tuacha.
Poleni sana.
Maendeleo yake yalikuwa mazuri sana, alikuwa anaongoza katika darasa.
Sawa sawa.
Na wale walezi wa shule walikuwa wameshanipa taarifa, wazazi tulikuwa tumeshapata taarifa kwamba jiandaeni, huyu mtoto kwa vyovyote ataendelea.
Karibu ilikuwaje, lakini pia haswa katika swala zima la masomo, maana alikuwa leo itakiwa kwenye chumba cha mtihani.
Ukaribu wangu yani mimi na yeye, yani mimi kusema ukweli ni mdogo wangu, lakini kukaa naye tu karibu hivi, mi mara nyingi tu labda nikisikia labda anaongea na mama, labda kuna shida ambayo imetokea, mama ndo atanifikishia mimi kwamba bwana mdogo wako sasa hivi hivi na hivi. Kwa mimi ndo nitakaa naye, nitamshauri, nitafanyaje kimasomo, nitamwambia soma, omba omba sana, usisahau na kusoma. Lakini yani tuseme siku kabla ya hilo tukio kutokea, mimi ndo tuseme siku pekee ambayo nimetumia muda mwingi kukaa naye, kwa sababu mimi tangu nikae naye hapa yani mpaka kafikisha huo umri hapo, nilikuwa yani tuseme bado sijakaa huo muda, kwa sababu hiyo siku kabla ya hiyo tukio mimi ndo huo muda nakumbuka nimesolve naye mapepa mawili ya maswali 50 50. Yani alitoa pepa la maarifa ya jamii tukalisolve lote likaisha. Akaja akatoa la sayansi tukasolve lote likaisha. Na hapo ndo chakula kikawa tayari tukala. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo ndo karibu tu nilikuwa naye.
Sawa.